Ya kwanza nashukuru media zote ambazo wana support au sio bana, wanatusupport vijana wao, na mimi nashukuru pia watu wote ambao wametokea kwenye show. Nachoweza kusema mimi nawapenda sana na waendelee kutusupport, tuzidi kufanya kazi nzuri ya.
RAYVANNY, umechaguliwa katika tuzo za AAUSA pamoja na Afrima.
Yeah.
Unasikiaje tena umeshindanishwa na Diamond pamoja na Harmonize katika tuzo hizo?
Mimi nashukuru Mungu kwamba muziki wetu unaenda mbali na watu wanaona vipaji vyetu. Nashukuru Mungu always, toka nimeshinda BET, toka nimekuwa nominated MTV, na sasa hivi tena for the third time nimekuwa nominated tena. Kwa mimi nashukuru Mungu na inanitia nguvu ya kwenda kufanya kazi zaidi ya.
Ngoma ambayo imeingia katika tuzo ni Makulusau uliofanya na wasanii kutoka Nigeria. Yes. Unaiona wapi ngoma yako hiyo katika kunyang'anyia tuzo tofauti tofauti?
Mimi nafikiri mashabiki ndio wana decide, wao ndio wanaamua. Zaidi zaidi tu waingie wa vote sana ili tuweze kuweza kurudisha tuzo nyumbani. Kikubwa ni mashabiki, mimi siwezi kudecide. Yeah.
Imeonekana WCB wewe umekuwa unaachia ngoma wakati kwa wakati.
Yeah.
Hii vipi, wanakupa priority sana au ile kwa sababu wamekupa go?
Kwa wote tu, kila mtu anatoa ngoma. Ukiangalia Mbosso, Lava Lava, Harmonize, au sio bana, kila mtu anatoa ngoma, so ni kitu ambacho sisi tumeachiana huru, kila mtu aangalie career yake kwamba unahitaji kutoa ngoma, toa. Usiseme kama na ngoma yangu kali na timing yake, kwa sababu nyimbo zinaenda na trend. Kuna nyimbo zingine ziko kwenye trend hii, kwa hiyo ukiacha sana ndani inakuwa haina maana. So ni schedule tu ya ofisi kwamba kila mtu anatoa ngoma yake. Yeah.
Chombo ni ngoma ambayo umeiachia ambayo umefanya na I mean producers ni S2 Keys pamoja na Rashdan.
Yeah.
Katika Chombo watu wakasema maybe RAYVANNY kakopi kidogo kutoka kwa Wizkid ya Soko Soko.
Hapana, ujue kuna slogan moja inasema ya mziki, inasema within one melody there is other 100 melodies. Yaani katika melody moja kuna melody zingine 100. Kwa hiyo mziki ndio uko hivyo kwamba kodi ni zile zile, mabiti ni yale yale, so ni the way unaimba tu. Yeye anachoimba na nilichoimba mimi tofauti, hata speed ya beat, tempo na kila kitu kiko tofauti ya.
Okay, kufanya ngoma yoyote remix inamaanisha ngoma ya kwanza unakuwa hujaiamini. Chombo tumeona umetoa remix lakini kama haijafanya vizuri vipi?
Ni Pochinene, sio Chombo.
Hapo Chinene ya mbona?
Ya Pochinene tumefanya remix na ukiangalia ni audio ambayo ina viewers wengi, lakini pia comments nyingi na kila mtu anataka kuona video. Ya, ninachoweza kusema ni kwamba kila ngoma ina nafasi yake. Yeah.